Mwamba Putin aliwezaje au alifanikiwa vipi kuwazunguka au kumzunguka Marekani? Marekani ambaye anaonekana siku zote ndiye kiranja wa dunia na amejipa ukiranja ambao hakuna aliyempigia kura yeye kuwa kiranja. Na tunavyoongea hivi sio kuwa tuna chuki na Marekani, hapana, hatuna chuki na Marekani kwa sababu pia Marekani amekuwa na mchango mkubwa pia katika maendeleo ya dunia. Isipokuwa pia Marekani huyu amekuwa na mchango mkubwa pia katika kuiharibu dunia. Na ndio maana uwaga hapa tunasemaga Marekani ni mharibifu wa dunia. Lakini ukiangalia Mchina ni mjenzi wa dunia. Ukija ukiangalia Putin ni mkombozi wa dunia. Na ukombozi wa Putin, kwa nini tunamuongelea zaidi hapa Putin? Kwa sababu kuna andiko linasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Umeona? Kuna andiko hilo kwenye kitabu cha Mithali pale, Mithali anaongea hivi. Lakini sasa kwa nini tunasema kuwa Putin ni mkombozi wa dunia? Kwa sababu Putin ndiye mtu pekee au ndiye kiongozi pekee ambaye ameweza kwenda against na Babylon system. Ameweza kwenda kinyume na mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Usifikirie hivi vinavyotokea duniani ni vitu vinatokea bahati mbaya. No, vimekuwa viko planned na master plan wa mambo yote mabaya yanayotokea siku zote amekuwa ni Marekani. Kwa sababu Marekani pamoja na hawa ndugu zake washirika wenzake hawa wa bara la Ulaya, wao huwa wanaangalia zaidi fursa, ambayo fursa kama itasaidia taifa lao Marekani, hata kama wakija ni kukuua, maadam kama wao watapata faida hawana shida. Na ndio maana unaona mauaji kama ya kina Gaddafi yalikuwa yametokea. Sawa, walitutangazia Gaddafi ni dikteta, 1 2 3 imeenda hivi na hivi. Okay, Gaddafi wakati waenda kumuua alikuwa na tani zaidi ya 247 za dhahabu. Sasa jiulize, zile tani za dhahabu zilienda wapi? Kwa sababu waliona maslahi zaidi tu pia ya kuwa walikuwa wanazuia mpango wa Gaddafi wa kuizuia ajenda ya Gaddafi ya kuiunganisha Afrika kama nchi, sio bara, kama nchi. Kwa sababu kumbuka Afrika tuna kwanza kizuizi cha kwanza au barrier ya kwanza kabisa au kikwazo cha kwanza kwa sisi huko Afrika, tuna lugha. Yaani tunaongea lugha zaidi ya moja. Ukienda Afrika Magharibi wanaongea Kifaransa. Ukija Afrika Mashariki tunaongea Kiingereza. Ukienda kusini mwa jangwa la Sahara watu wanaongea Kireno. Kwa hiyo hatuwezi tukawa pamoja. Lakini kumbuka haya, hizi ni nchi 54 za Afrika, nchi huru za 54 za Afrika ambazo zina lugha tofauti tofauti. Kuna Mfaransa huku, kuna Mwingereza, kuna Mjerumani, lakini Mjerumani yeye ilikuwa ni nyuma kabisa kule, mara baada ya vita vya kwanza vya dunia walipofanya evaluation wakagundua aliyesababisha vile vita vya kwanza vya dunia alikuwa ni Mjerumani. Ndio maana waliamua kumpiga faini Mjerumani ya kumnyang'anya makoloni, na makoloni yake waliomnyang'anya walimpa nani? Walimpa Mwingereza. Kwa tukajikuta makoloni yale, na Tanganyika pia tulikuwa ni koloni la Mjerumani, baadaye akapewa Mwingereza, tukajikuta sasa tunaongea Kiingereza. Haya, ukienda huko kama Msumbiji huko kusini huko, utakuja kuona ni Wareno ndo walikaa pale. Kwa kinachoongelewa ni Kireno. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Kwa ilikuwa ni ndoto ya Gaddafi tuwe na lugha moja, tuwe na sarafu moja. Wakaamua kuja kumuua. Sio hivyo tu kwa walizuia huo mpango, lakini kuna dhahabu iliyokuwepo pale, tani 247 ni utajiri mkubwa sana. Na kwa sasa taifa la Marekani ndilo linaloongoza kwa kuwa na dhahabu, shehena ya dhahabu nyingi duniani. Lakini walishirikiana hapo kwenye kumuua, kumuondoa Gaddafi. Lakini kumbuka pia Ufaransa ni taifa la nne kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu duniani. Wana tani zaidi ya 2000 za dhahabu. Kwa hiyo wenzetu hao wakiona fursa wanafanya tu hivyo. Sasa ndicho hiki tunachokiongea, ilikuwaje kuwaje sasa? Hata Iraki kwenyewe mnakumbuka pale kuna mafuta kuna nini, lakini vurugu za Syria pia mnakumbuka na hivyo. Sasa ilikuwaje kuwaje? Imekuwaje kuwaje kuwa Vladimir Putin ameweza kwenda kinyume na mfumo aliyoukuta, mfumo kandamizi. Ameenda kinyume na mfumo wa kishetani, ameenda kinyume na mfumo wa kipepo ambao hawa sasa watu wa magharibi ndio wamekuwa huo mfumo wakiuendesha. Imekuwaje kuwaje?
Ngoja nikuambie kitu kimoja. Vladimir Putin usimuone yule jamaa, yule mzee ni mfupi mfupi. Jamaa ana mipango endelevu, mipango ambayo sio ya kawaida. Maana nimekuja nirudie hii vizuri, mtu mmoja aliniambia, hebu tunaomba uirudie vizuri. Kumbuka mwaka 1973 kulitokea vita kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu. Ile vita ilikuwa inajulikana kama Yom Kippur. Na ile vita Marekani aliingia kumsaidia Myahudi na Waarabu wakashindwa kwenye ile vita. Na waliposhindwa kwenye ile vita, Waarabu wakasema asingekuwa ni Marekani aliyeingia kumsaidia Israeli, sisi huyu Israeli tungevimba naye, tungekomaa naye na huyu tungemnyoosha. Kwa hiyo kwa sababu huyu ameingilia kati, sasa sisi tunamuwekea vikwazo Marekani kwenye mafuta. Kwa hiyo mwaka 1974 na 5 hapo kulitokea duniani shida ya mafuta kama sasa hivi ilivyo sasa, kwa sababu watu ni wahovyo kweli, yani wanamwekea Putin vikwazo, lakini wao ndio wanunuzi wakubwa kweli wa gesi na mafuta. Kama Hispania, nilikuwa naongea hapa jana kuwa Hispania inaaminika kuwa wamenunua gesi mwaka huu yani nyingi kweli Hispania. Lakini Hispania ni mojawapo, wapo kwenye bunge la Ulaya na ndio hawa wanaokata wanamwekea vikwazo Vladimir Putin na kukataza mataifa mengine hususan Afrika, kwa sababu huku ndio tunaonewaga kweli kweli. Tunaambiwa msinunue gesi ya Urusi, mkinunua manake mtakuwa mnamsapoti ili aendelee kuua watu pale Ukraine. Lakini wao ndo wamenunua kuliko miaka mingine yote ya Spain. Unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa baada ya ile shida kutokea Marekani, sasa ikabidi rais wa Marekani atoke kwenda kuonana. Nafikiri alikuwa ni Richard Nixon, Gerald Ford au Richard Nixon kwa wakati ule. Ikabidi atoke kwenda kuonana na mfalme wa Saudi Arabia. Na alipofika pale kwa mfalme wa Saudi Arabia, akaonana naye wakazungumza, na baada ya mazungumzo yale basi kilichofuata pale ni kuwa kilichofuata pale wakaweka mkataba. Na mkataba huu wakaanzisha mfumo ambao Marekani atakuwa ananunua mafuta kutoka Saudi Arabia kwa kutumia dola. Na ule mkataba sasa, maana wameanzisha ni mfumo, na mfumo huu ukawa unaitwa Petrodollar System. Na hii petrodollar system kwa sababu wameanzisha, yani manake mfumo huo, manake nchi zingine pia zikitaka kununua mafuta lazima wakati itafute dola. Kwa hiyo ikajikuta sasa dola imekuwa na soko kubwa ulimwenguni. Sio hela kuwa ni hela ina thamani sana, kuna hela zina thamani hata huko Kuwait huko ukienda, hata euro yenyewe ina thamani kuliko dola. Ukienda paundi yenyewe ina thamani kuliko dola. Lakini ikajikuta ni fedha ambayo inatafutwa ulimwenguni. Ikawa ni maarufu ghafla hii dola. Kwa hiyo manake nguvu ya Marekani ikawa kwenye sarafu yake, kwenye ile dola, kwa sababu dunia nzima ukumbuke tumetengenezewa mfumo ambao tunahitaji kutumia mafuta, iwe ni usafiri, iwe ni magari, iwe ni kuendesha mitambo mbalimbali, iwe ni nini, ni mafuta. Ndio ikabidi hivyo. Kwa sasa ikabidi sasa huyu wawekeane huo mkataba. Sasa huu mfumo umebaki kuwa haujachalenjiwa kwa muda wa miaka 70. Mfumo huo haukupata changamoto yeyote muda wa miaka 70. Lakini huu mfumo pia kila mtu aliyejaribu kuchallenge walimuua. Mfano mmojawapo ni Saddam Hussein. Saddam Hussein alisema sitaki kuuza mafuta yangu kumuuzia Marekani kwa dola, kwa sababu haya ni makaratasi. Nataka Marekani, mimi sitamuuzia, nitawauzia Waarabu wenzangu kwa fedha zao waje wanunue mafuta hapa. Mnakumbuka kilichomtokea Saddam Hussein? Wakaanzisha propaganda. George Bush pamoja na muhuni mwenzake alikuwa anaitwa Tony Blair, wakati huo waziri mkuu wa Uingereza, wakasema jamaa ana silaha za nyuklia, ili hali wanajua silaha za nyuklia hana. Na wakaenda kumvamia, wakamnyonga hadharani. Gaddafi pia alikataa kuwauzia mafuta. Sasa nataka mafuta, tufanye ile barter trade system, turudi kule. Leteni dhahabu niwape mafuta, msiniletee karatasi mmeliprint, mmelipa thamani, alafu mnasema hii ndio fedha. Leteni dhahabu. Mnakumbuka kilichomtokea Gaddafi. Sasa mtu pekee aliyekuja kuzunguka huo mfumo na amekuja kuwanyoosha ni Vladimir Putin, kwa sababu aliivamia Ukraine kwa malengo maalum. Na unaambiwa hiki ni kikao kilichokuwa kimekaliwa kati ya Putin, Xi Jinping wa China, Belarus, not Belarus, no, Venezuela kwa Nicolas Maduro, lakini Irani pia na nchi gani nyingine, India. Ni watu walikuwa wamekaa kuwa wanataka Marekani wamshushe. Na watamshushaje? Lazima waanze kupiga kwanza dola ya Marekani. Sio kuwa dola ya Marekani haina nguvu, bado ina nguvu mpaka sasa, lakini kiukweli wameitingisha. Wameitingisha. Kwa hiyo alijua Marekani kwa sababu akili yake ni fupi na huwa haoni mbali, anaona hapa. Sasa mimi cha kufanya mimi kama Putin nitaanzisha operation pale Ukraine, na ikishaanza tu pale Ukraine hiyo operation, wale alijua kabisa wale watafanya nini, wale watareact, watamuwekea vikwazo. Na ukumbuke 49% ya mataifa ya Ulaya yanategemea gesi pamoja na mafuta na chakula kutokea Urusi. Kwa Putin alijua kabisa na aliyajua haya yote. Sasa ile ameanzisha tu kweli, hawa wakajaa kingi, wamejaa kingi. Wewe umekuwa ni nini? Kwa nini umeivamia hii nchi? Sasa sisi tunakuwekea vikwazo. Akasema haina shida. Amewekewa vikwazo na yeye sasa ndo hapo sasa nisikilize vizuri, alipomzunguka Marekani, na Marekani hakujua kuwa amezungukwa. Alipowekewa vikwazo na yeye akasema anayekuja kununua mafuta na gesi kwangu akatafute rubo mahali ilipo, ile sarafu ya Urusi, akatafute mahali ilipo aje anunue hapa mafuta. Lakini ukija na dola sipokei, ukija na paundi sipokei, ukija na euro sipokei. Acha waanze kulia, oh, anaenda nje na mikataba, tuliwekeana mikataba, tutanunua kwa paundi, tutanunua kwa dola, tutanunua kwa euro, mbona anaenda nje na mikataba? Na akawauliza, kwani nyinyi hamjaenda nje? Wapi tuliwekeana kuwa mimi nitakapoenda kufanya operation Ukraine mtaniwekea vikwazo? Kwa hiyo sitaki. Na alijua kabisa lazima waende, yaani kwa sababu vinginevyo watakufa njaa. Ndio hapo tukaona makampuni ya Ulaya ndio yameruhusiwa yanafanya biashara na Urusi, lakini eti serikali zinasema sisi hatununui hiyo gesi. Kumbe wanayatumia makampuni wanafiki wakubwa hao. Wanayatumia makampuni yale kwenda kununua nini? Kwenda kununua gesi Urusi. Na matokeo yake ndiyo hayo, dola ikaanza kuyumba, Marekani uchumi wake kidogo ukaanza kutingishika, uchumi ukaanza kusheki wa Marekani, kwa sababu mwamba huyu Vladimir Putin, matokeo yake ndio hayo, amewanyoosha, wamenyooshwa, wakanyoosheka, na anaendelea kuwanyoosha. Na ametangaza 2024 anaingia tena kugombea, manake tunaye mpaka 2032. Labda litokee lolote hapo katikati hapo hapo, lakini kama halitatokea lolote, mwamba yuko fiti kalikiti imara mpaka 2032, bado ni rais wa Urusi. Kwa ndo maana ujue hivi. Kwa Putin ndivyo alivyowazunguka wa Marekani, kwa sababu huo mfumo ambao huo petrodollar system ndio matokeo yake pale tukaanza kuona Putin anaruhusu yuan ya China na rupii ya India wanaruhusiwa kwenda kununua mafuta kwake kwa kutumia fedha hizo, lakini sio dola, sio paundi, sio euro. Kwa namna hiyo ndo maana unaona wanalia, wanalalamika, wakajaribu kumsupport Zelensky mamisaada ili apigane naye Zelensky, na yeye ni mla rushwa balaa. Kwa hiyo sasa akawa hawezi kutimiza lile lengo ambalo mabwana zake Zelensky wamemtuma. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanayoendelea ndugu zanguni huko ulimwenguni. Hivi ndivyo ambavyo Putin aliweza kumzunguka Marekani bila Marekani yeye mwenyewe kujua. Na ndio maana Donald Trump alisema Joe Biden ni mpumbavu, kwa sababu Trump alikuwa anajua mpango wa Putin ni kuangusha dola ya Marekani. Na Trump alisema mimi ningekuwepo hivi vita wasingepigana. Yaani ningempa iliyo haki yake Vladimir Putin anachokitaka pale Ukraine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Karibu sana, na tunaendelea hapa kufafanua mambo kadha wa kadha na mambo mbalimbali, na kushukuru kwa kuwa pamoja nami. Asante sana.